Mimi namjua Profesa Kithure Kindiki vizuri sana. Mimi namjua sana kuliko watu wengi. Alikuwa mwalimu yangu. Ya? Na baadaye tukafunza yeye university pamoja. Hata alikuwa supervisor ya bibi yangu. Na huyo bibi yangu siku hiyo alikuwa girlfriend. Akaniuliza, "Mi nataka mtu ata supervise kazi yangu." Akaniuliza, "Kwa hii walimu wote, we unaona nani ata supervise?" Nikaona kwa sababu bado ni nini, girlfriend, lazima utafute mtu mwaminifu mwaminifu na ni mtu ya kanisa kanisa hivi. Nikamwambia huyu Kindiki ndio mzuri sana, ndio akasupervise yeye. So nimemjua sana, nimemjua kwa miaka mingi, tukachaguliwa pamoja Senate 2013, akakuja akakuwa majority leader wetu, mimi baadaye nikakuwa deputy yake, tukamaliza, mimi nikakuwa majority leader, yeye akapandishwa akakuwa deputy speaker. Kumbe hii mambo ya deputy alikuwa ameanza kujifunza. Mungu akamsaidia akakuwa waziri wa interior. Sasa yeye amesonga, amekuwa naibu wa rais. Mimi nimesonga pia karibu na ile pahali alikuwa. So ni mtu namjua sana. Tumeelewana? Najua kazi alifanya akiwa interior, najua kazi akiwa majority leader, vile alisaidia Rais Uhuru, akakuja kusaidia Rais Ruto. Nyinyi mmemwombea, Mwenyezi Mungu amebariki, yeye ni naibu wa rais wa Kenya. Akimaliza hapo, nini imebaki? Yeah, nini imebaki? Si moja tu ndio imebaki. Sasa jameni, mtu atakuja kudanganya nyinyi ati twendeni msituni, twende tuanze from zero, ati guesswork. Hapana, I want to say here and I want to say from the bottom of my heart, nawashukuru kwa sababu mna support Professor Kithure Kindiki kama naibu wa rais wa Kenya, na yeye anasaidia rais, anachapa kazi. Huyo bwana ni hatari sana, anaweka kila kitu kwa kichwa. Saa hii anajua mambo ya Kenya yote kwa kichwa yake. Rais sharp, naibu wa rais sharp. Sasa hata sisi hapa chini, kama ulikuwa una struggle, lazima ukue nini? Hata mimi kama sio profesa ndaanza kwenda maclasses ya jioni, kwa sababu ni Dr. Ruto, Profesa Kindiki. Sasa sisi bado tunaitwa Mr. Sasa tunataka tung'ang'ane pia. Ni kama Kenya inaelekea kwa upande wa maprofesa, si namna hiyo? Mimi na